Mke wangu, mke wangu, we mke wangu, njoo. Njoo, hamna kitu, njoo. Nilikwambia kwamba hapa ndani hakuna atakayetusumbua. Unaona nguvu ya mganga? Nimesha kamatisha hicho kuja hapa sasa hivi.
Basi huyu mganga kiboko. Kile kitu kimetoka?
Hamna, hamna.
Ah, mganga.
Sasa na bado huu ni mwanzo, tutapambana nao mpaka mwisho.
Hivi nuksi ya kukataliwa na wanawake imetoka wapi? Kila ninapogusa pamoto.
Umri wangu unazidi kwenda, nitazeeka hata mke sina.
Ila Lisa lazima nimpate hata kama kwa mganga, maana yule mwanamke ana sifa zote za kuitwa mke, lazima nimpate.
Da, mtaalamu, kweli wewe ni kiboko, tena kiboko kweli kweli.
Kwa nini kijana?
Juzi nikiwa nyumbani, kitokea kiumbe cha ajabu mno, lakini nimesha tu mkono hivi pa, utokea moto mkali ukakisambaratisha na kikapotelea, si kilipotelea wapi? We mganga wewe. Hey, ubarikiwe sana.
Usijali, mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wako. Ulipo mimi nipo.
Asante sana mzee, sijui nikulipe nini, ila kuna zawadi nzuri nimekuandalia, utafurahi mwenyewe mzee.
Usijali kijana wangu.
Sawa mzee wangu, ngoja mimi niwahi kwa majukumu mengine, tutaonana mzee wangu.
Sawa, ila kuwa makini kwa kila jambo unalofanya.
Nimekuelewa mzee wangu.
BFF, ngoja leo nikupe umbea.
Umbea upi tena huo?
Ile juzi nikiwa kwenye mizunguko yangu huko mtaani, si nikakutana na kaka mmoja akanisimamisha. Nikajua na jambo la maana.
We, kumbe alikuwa na nini sasa?
Wala hakukuwa na chochote zaidi ya kumtongoza.
Lisa, sasa cha ajabu kiko wapi hapo shoga yangu? Sikumkubali tu akuoe muanze maisha. Utakaa single mpaka lini mama yangu? Kidole kimoja hakivunji chawa unaambiwa. Changamka.
We acha tu BFF. Hao wanaume wa sasa ni waongo sana. Unaweza ukakuta hata naye ni miongoni mwa hao.
Lisa, acha kukalili. Maisha siku hizi hatukalili. Jitahidi kuelewa basi. Kwa kama John alifanya vile, unahisi na Peter atafanya hivi. So ipo. Unaweza ukakuta huyo ndo chaguo lako. Chaguo lako mamangu halitakuja liandike mimi ni chaguo la fulani. Sio kama unanielewa.
Basi talifanyia kazi hili ulioniambia.
Sawa, ukayafanyie kazi kweli, usije ukazeta bila Mungu. Maana unajua miaka inaenda. Ulikuwa na mwaka mmoja, saizi 20 na ngapi mama? Hiyo siri yako.
Asante rafiki yangu kwa ushauri, nimeshakuelewa vizuri sana.
Basi sawa Lisa yangu. Ya Kaisari tumpe Kaisari. Kubwa kuliko hiyo juzi. Nipo kwenye mizunguko yangu huko. Shoga yangu, fanya kama unaniona. Hapa na hapa nikakutana na kitu bwana. Ng'ombe sio ng'ombe, paka sio paka mama. Kwenye binadamu sio binadamu.
Oi.
Si nikageuka. Nikasema he, mwenzangu, nikimbie basi. Hapa na hapa nikakutana na moto. Nikaishiwa nguvu kwanza mama yangu. Nikasema hapa nijikongoje. Nikilala hapa hamna kunisaidia. Nikiangalia kushoto hamna mtu. Kulia hamna mtu. Mbele ndo kuna moto. Nyuma usiulize. Shoga yangu nikanyenyuka. Mbio. Nimefika nyumbani mama. Sijahema, sijakaa, sijatulia. Ile lidubwasha pili ya
wewe. Hebu acha utani.
Wewe.
Ikawaje?
Nashukuru Mungu kuna mganga mmoja mume wangu alienda kumfuata. Huyo mganga ndo akatusaidia. Mpaka sasa hivi tupo hai hapa. Bila hivyo mamangu, mngeshakunywa uji muda.
Eh, jamani.
Ehe. Hapa kwangu hapa. We acha tu. Namshukuru tu huyo mganga huyu. Mungu ampe tu wepesi.
Jamani, hapana poleni.
Asante Lisa wangu. Ila ndo hivyo. Hapa moja haikai mama, mbili haikai.
Hapana. Acha, itakuwa salama tu. Sasa rafiki yangu, wewe unahisi sababu ya hayo yote ni nini?
Si hizi mali tulizoachiwa. Manake babake mdogo na mume wangu, yeye alitaka hizi mali aachiwe yeye. Kwa alivyoachiwa mtoto wake, yeye nafsi yake haijapenda. Kwa ameenda kwenye uongozi, ngoma imekuwa ngumu, ndo ameamua kujiongeza kihivo.
Atutishe tishe ili si tukimbie, tufanyeje? Tumwachie hizo mali.
Sawa rafiki yangu, mi naona mlijiongeza vizuri, lakini mi nilikuwa nakushauri ingeongea na shemeji mkaenda kwenye maombi, hii pia inaweza ikawa msaada mkubwa sana kwenu.
Sawa rafiki yangu, ngoja nitajitahidi, nitajaribu jaribu kumshauri kidogo, tasikia atakavyosema, kwa sababu maamuzi anayo yeye.
Haya sawa, ujitahidi bwana, mimi ngoja nikuache.
Sawa, karibu. Asante.
Oya vipi? Shwari, mambo vipi? Shwari, hali vipi? Safi, kwema. Kwema mwana. Kutoka kwa safi za watu. Safi sio. Naona unaoshosho kile. Eh, unaelewa tena mtaji. Niambie. Sasa mwanangu, yeah. Nimezunguka hapa mji mzima mwanangu, sijapata ngazi. Ngazi ya nini tena? Nataka niende nayo shambani. Shambani na ngazi? Ndio. Ndugu yangu, kwani ngazi inahusika nini shambani? Nataka ikapandie mahindi. Kwa kweli bangi ni mbaya, ndio maana serikali inakataza. Kweli mahindi ukapandie ngazi?
Langana wakangula, mimi na waganguzi, langana wagagula, mimi na wa
Odi, karibu, karibu.
Lanzana wakangula, mimi na wa
Karibu ukae, karibu ukae. Pita.
Asante sana.
Kapita ukae.
Asante.
Langana wagangula.
Babu, nimekuja kwako, nina matatizo.
Shida yako nimeshaijua tangu pale uliponyanyua mguu wako kuja kwangu. Kuna nuksi inayokuandama wewe kila siku.
Tawile mganga.
Kila unapotafuta mwanamke unakataliwa.
Tawile mganga.
Nitakupa dawa, utaenda ukaweke kwenye maji ya kuoga. Itakapofika saa 8 usiku, kabla ya mtu yeyote kulitumia lile bafu kwa kuoga, nenda kaoge wewe kwanza. Baada ya hapo utakuwa umetoa nuksi na mikosi yako, havitaonekana tena.
Asante sana mganga. Na vipi kuhusu malipo?
Wewe nenda, ukishafanikiwa utaniletea chochote unachoona kinastahili kwangu. Unaweza ukaenda.
Ezimoya ndemuwe ayumbe tulawe, ezimoya ndebawe ayumbe tulawe, ezimuya ndemuwe ayumbe tulawe, ezimuya ndemuwe ayumbe tulawe.
Jamani,
Tumekosea? Hapana mkuu, hatujakosea mkuu, ni penyewe kabisa. Lango silioni. Hebu tuoneni tena.
Jamani, lango silioni.
Lango ni hili hili mkuu, wala hatujakosea. Jamani, japokuwa uchawi uchawini hapa, turudi upya, turudi tukajipange. Nahisi yule mpumbavu ameshakuja kufanya mengine hapa. Ameshakuja kufanya yake hapa. Turudi tukajipange.
Wengine wako wapi?
Mkuu, hawajafika mpaka sasa hivi. Inaonekana jana walizidiwa.
Ujinga gani huu? Inaonekana napanga kazi, wengine wanatibua.
Mkuu, vita yetu kwa sasa sio Zablon tena, itabidi tudili na mganga kwanza. Tukimalizana naye ndo turudi kwa Zablon. Mkuu, acha tuingie vitani na mganga mkuu.
Nimekuelewa. Kuanzia sasa jiandaeni kwa vita. Hapa mganga ameyakanyaga. Kuanzia sasa nataka nimuonyeshe kwamba mimi hapa ndiye mkuramba. Na nitamramba kweli. Ameyakanyaga. Hizi taarifa nataka wafikishie na wenzio. Waambie vita imekolea. Waambie vita imepamba moto. Umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mbona hapa mazingira sio sawa?
Wewe ndiye unajifanya kuwa unajua sana kusaidia watu. Nadhani sasa leo ndio mwisho wako leo.
Ha, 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 ha. Unasema unadhani, ina maana una uhakika na unachokifanya. Wewe upo kwa ajili ya kuharibu, mimi nipo kwa ajili ya kuokoa.
Ongea sana lakini leo huchomoi.
Sawa, jaribu bahati yako, huenda ukafanikiwa.
Jamani, tumekosea? Hapana mkuu, hatujakosea mkuu, ni penyewe kabisa. Lango silioni. Lango lipo.